Mei 4 mwaka huu 2021, rapper 50 Cent kupitia Twitter alitangaza kuihama New York City, sehemu ambayo alikuwa akiishi kwa muda mrefu sana na career yake kimuziki alikuwa akiifanyia pale akasema kwamba amehamia Houston, Texas baada ya restrictions za virusi vya corona kwa New York kuwa kubwa, lakini pia masuala ya taxi. Sasa siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, licha kwamba kwa sasa hayupo tena New York, lakini kuna hili ambalo limeweza kumgusa, na hii ni baada ya taarifa kutoka zikisema kwamba kati ya watu milioni 11 wakazi wa New York ambao wameweza kupata chanjo ya virusi vya corona, watu 244,000 wamekutwa na virusi vya corona tena. Yani wale watu ambao walipata chanjo kwenye idadi ya watu milioni 11, watu 244,000 wamekutwa na virusi vya corona tena. Kwenye taarifa hiyo ambayo ilitoka siku ya jana, imesema kwamba New York ni moja kati ya eneo ambalo kwa sasa limezidi kuathirika zaidi na virusi vya corona, huku idadi ikizidi kukua na kukadiriwa kwamba kwa siku watu 1,000 wanakutwa na virusi hivyo. Yote ya yote, licha idadi ya watu kukutwa na virusi vya corona na hata wale watu ambao tayari wamekwisha kupata chanjo, lakini wamezidi kusisitiza kuwa watu waendelee kupata chanjo ya virusi vya corona, kwani mpaka sasa hawajapata chanjo sahihi ambayo inaweza kutibu tatizo hili. Sasa rapper 50 Cent aliguswa na hili, na hii ni baada ya kushare taarifa hii kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka picha hii ikionyesha taarifa hii kuhusiana na New York kuathiriwa zaidi na virusi vya corona, hasa kwa watu ambao tayari wamekwisha kupatiwa chanjo, na kisha akaandika hivi: huenda tatizo hili likiongezeka, basi yale masuala ya watu kuzuiliwa kutoka nje yakarudi tena kama ilivyokuwa kwa mwaka jana. Tuliona nchini Marekani watu walikuwa wakizuiliwa kutoka nje, unajifungia ndani, unakula umomo, unafanya kila kitu. So hii ndio hofu ya sasa kwa rapper 50 Cent juu ya wakazi wa New York.